Joshua Makondeko, bonge la baba.
Nataka nikuunganishe na baraka za ardhi. Nakwenda kuinenea ardhi ya Tanzania. Wewe udongo wa Tanzania, utatoa nyumba zetu, utatoa pesa zetu, utatoa matunda yetu, utatoa magari yetu. Udongo wa Tanzania, naongea na wewe. Ulisikia matambiko ukaleta laana, leo sikia ibada ulete baraka. Okay, nisomee hiyo. Nuhu alifanya nini ili kuondoa laana ya ardhi?
Mwanzo 8 kuanzia 19. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao,
Kila mnyama na kila kinachotambaa na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, Wakatoka katika safina.
wakatoka katika safina. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu.
Nuhu, namba moja, Mungu akumwambia jenga madhabahu, lakini ili uzao uweze kukaa, ili baraka ziweze kuanza kuonekana juu ya ardhi, ili nyongeza iweze kuwepo na kuzaa na kuongezeka, inabidi mwanadamu aanze na madhabahu. Piga kelele, sema madhabahu. Niangalie, Nuhu akamjengea Bwana nini? Madhabahu. Baada ya kujenga madhabahu akafanya nini?
Akatwaa katika kila mnyama aliye safi
Akatoa sadaka tena kizuri, maana alijua Mungu ili kubadilisha laana ya ardhi inahitajika madhabahu na inahitajika sadaka juu ya ardhi. Sema amina. Akatoa nini? Sadaka. Endelea kusoma.
na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketeza juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Mungu akasikia harufu ya kumridhisha, akasemaje?
Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu.
Bwana akasema moyoni, kwa sababu ya sadaka nilikusudia kuteketeza nchi lote, lakini kwa sababu ya sadaka sitailani tena ardhi. Piga kelele, sema naomba ardhi yangu isilaniwe tena. Kwa kuwa mwanadamu,
Maana mawazo ya moyo wa wanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
Soma 22.
Muda nchi idumupo,
Muda wote ardhi inapokuwepo,
majira ya kupanda na mavuno,
majira ya kupanda mbegu na majira ya kuvuna kilichopandwa,
wakati wa baridi na wakati wa hari,
wakati wa baridi na wakati wa joto,
wakati wa kaskazi na wakati wa kusi,
wakati wa kaskazini na wakati wa kusini,
mchana na usiku havitakoma.
havitakoma. Majira ya kupanda na kuvuna, kama vile asubuhi na jioni haviwezi vikakoma, utaviona tu. Udongo ulimeza Kora na udongo ilimeza watu wa Yeriko kwa sababu iliamuriwa. Na maana hiyo udongo inameza pesa, inameza afya, inameza uchumi, inameza kila kitu. Lakini chochote kile ambacho kilimezwa kwenye udongo sasa kinaenda kutapikwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Udongo una tabia moja ya kufunika damu. Nisomee Ayubu 16 18 mpaka 19. Soma Ayubu 22 24. Soma.
Ayubu 16 kuanzia 18. E nchi, usiifunike damu yangu.
E ardhi, usifunike damu yangu. Damu ya mafanikio juu yako. Naweka damu ya ukombozi juu yako. Sema fire. Nisomee Ayubu
Ayubu 22 mstari 24 nasoma.
Na 25. Soma.
Nawe hazina zako ziweke mchangani,
Pesa zako, uchumi wako wote lazima ziwekwe kwenye ardhi, maana zote zinatokana na udongo. Sema amina.
Amina.
Hazina zako zote ziweke kwenye udongo.
Amen.
Hakuna hazina inayoelea.
Amen.
Iwe ni ndoa yako, ni hazina yako ipo kwenye udongo.
Amen.
Iwe ni nyota yako
kwenye udongo.
Haya, soma.
Na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito,
Na dhahabu ya Ofiri iweke katikati ya mawe ya kwenye ardhi, maana
naye Mwenyezi atakuwa hazina yako.
Mwenyezi atakuwa pesa yako, atakuwa afya yako, atakuwa biashara yako. Yesu Kristo akawe biashara yako. Naongea na udongo na ubadilisha kuwa na utukufu juu yako. Umekuwa na aibu juu ya ardhi, hautakuwa na aibu tena. Pokea kuheshimika ndani ya marketplace.
Atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Mungu atakuwa ni fedha. Piga kelele, sema nataka kumiliki fedha.
Nataka kumiliki fedha.
Watoto wangu, Baba ameniambia nikupeleke sehemu ambako wazazi wako hawakufika.
Amen.
Yesu akawe biashara yako juu ya udongo wa Tanzania.
Amen. Amen.
Yesu akawe
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi.
Sasa niangalie, unapounganishwa na ardhi, sasa Mungu anakwenda kuwa ndiyo faida yako.
Amen. Amen.
Maana waliilani kiuchawi, unaenda kuunganishwa kinabii.
Yes. Amen.
Sasa utajifurahisha katika Mungu. Utasemaje? Rudia tena, maana
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
sasa utajifurahisha katika Mungu.
Amen.
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Na utamuinua uso wako kumwabudu Mungu.
Utamwomba yeye naye atakusikia.
Hayo sio maneno yangu, ni ya Mungu.
Amen. Amen.
Maana usipounganishwa na ardhi utaomba na Mungu hatasikia.
Amen.
Lakini ukiunganishwa na ardhi, Mungu atatoa hazina kwa ajili yako. Na pesa, Mungu atakuwa pesa yako.
Amen.
Mungu atakupa fedha yako.
Amen.
Nawe utazitimiliza nadhiri zako.
Nawe utatimiliza nadhiri zako zote. Kile ambacho umeweka juu ya ardhi kwa ajili ya Mungu.
Nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako.
Bado hao watu unajua, sijajua kama watu wamelala. Labda nibebe udongo hivi ndio utanielewa. Niangalie. Utataka ndoa, utamwambia Mungu unahitaji ndoa. Ndoa yako itaonekana juu ya ardhi.
Amen.
Ayubu 20:15, 15. Soma 20:15.
Amemeza mali, naye atayatapika tena.
Amemeza mali, Nyosha mkono wako kwenye udongo, sema chochote ulichomeza.
Chochote ulichomeza.
Ongea kwa sauti, fanya namna hii, sema we ardhi, chochote ulichomeza sasa kitapike.
Chochote.
Tapika, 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 tapika.
Tapika, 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 tapika.
Pre, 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 pre.
Tapika, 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 tapika.
Ongea nyuma yangu, sema wewe ardhi, leo natapika kile ulichokimeza.
Wewe ardhi.
Ulimeza afya yako, umemeza biashara, umemeza ndoa. Kanyaga chini, sema tapika, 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 tapika. Ayubu 21:33. Na wewe nisomee Yeremia 4:3.
Udongo wa bondeni utakuwa tamu kwake,
Ardhi hii itakuwa tamu kwako,
na watu wote watafuata nyuma yake.
na watu wote watakuja kuomba msaada kwako. Waliokukataa watakuja kupigia magoti. Pokea utamu wa ardhi katika jina la Yesu. Baada ya kuunganishwa kwenye udongo huu kinabii, udongo tena kutoa biashara, udongo tena kutoa ndoa. Waliokukataa wanakuja kwako, waliokucheka wanakuja kupiga magoti, waliosema hufai watakuona unafaa na kutabiria mema ndani ya mwaka 2021. Ukabarikiwe kushoto, ukabarikiwe kulia, ukabarikiwe kushoto, ukabarikiwe kulia. Nyosha mkono wako, nyosha mkono wako kwenye ardhi, kanyaga chini, sema wewe ardhi, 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 nakataa machungu juu yako, toa utamu kwa ajili yako. Piga makofi, omba, sema toa utamu kwa ajili yako.
Toa utamu kwa ajili yangu.
Toa utamu kwa ajili yangu. Toa utamu kwa ajili yangu. Toa utamu kwa ajili yangu. Soma Yeremia 4:3.
Maana Bwana awaambia hivi watu wa Yuda na Yerusalemu,
Baba anawaambia hivyo watoto wa Nabii Sniper,
ulimeni udongo katika konde zenu,
ulimeni udongo katika konde zenu,
wala msipande mbegu kati ya miiba.
Msipande mbegu penye udongo ambao hujakombolewa.
Amen.
Fanyeni biashara, lakini hiyo biashara yenu mfanye kwenye udongo ambao umekombolewa.
Amen.
Nendeni mkajenge nyumba, nyumba zenu ziwe kwenye udongo uliokombolewa.
Amen.
Maana udongo uliokombolewa italeta matokeo yaliyokombolewa.
Amen.
Adamu, ardhi yako itakuzalia mwiba na mchongoma.
Yes.
Na kazi ya mwiba na mchongoma ni kuchoma, ni kuharibu, ni kuharibu hadi mimea inayochipuka. Nitakuja siku moja nikufundisha habari za mwiba na mchongoma. Kanyaga chini, sema biashara yangu haitaharibiwa, nyota yangu haitaharibiwa, ndoa yangu haitaharibiwa, kazi yangu haitaharibiwa.
Biashara yangu Nyota yangu haitaharibiwa.
Zaburi ya 72:16. Na mwingine alisomee Ayubu 38:12 na 13. Soma.
Na uwepo wingi wa nafaka katika ardhi juu ya milima,
Uwepo wingi wa nafaka katika udongo,
Matunda yake na yawaewae kama Lebanoni.
Matunda yake yawe ni mengi kama matunda ya Lebanoni. Sema amina.
Amen.
Yaani kuwe na ndoa juu ya ardhi, kuwe na afya juu ya ardhi, kuwe na kazi juu ya ardhi. Mtu mmoja angekuwa anasema amina, na muunganisha na ardhi, naandika habari zako, naweka neema yako juu ya ardhi, naandika habari zako, naweka nyumba juu ya ardhi, naweka ndoa yako, naweka biashara yako, naweka nyota yako, naweka gari yako.
Na watu wa mjini wastawi kama majani ya nchi.
Nimekuja kukutabiria na kukuunganisha na ardhi. Watu wa mjini wakastawi. Naona unastawi mashariki, uende ukastawi kaskazini, uende ukastawi kusini, uende ukastawi kwenye biashara, uende ukastawi kwenye ndoa, uende ukastawi kwenye kazi, uende ukastawi kwenye afya. Pokea baraka za kustawi. Ayubu 38:12-13, na mwingine alisomee Mwanzo 2:7.
Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zote zilipoanza?
Je, Je, umeamuru ardhi yako toka siku zako zilipoanza? Je, umewahi kuamuru chochote? Maana ardhi inaamuriwa. Biblia inasema kwamba na Musa alipokwisha kutoa tamko, ardhi ikafungua kinywa.
Amen.
Je, umewahi kuiamuru ardhi yako? Umewahi kuipa tamko? Na kwenye ardhi ndipo pesa zako zilipo.
Amen.
Ndoa yako ni mapambazuko yako. Afya yako ni mapambazuko yako.
Amen.
Watoto wangu, juu ya udongo huu, ili kanisa linakwenda kuwa kubwa na kubwa na kubwa na kubwa na kubwa. Soma.
Mwanzo 2:7.
Haya.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Wewe umefanywa kwa mavumbi ya ardhi, ndio ile nilitangulia kueleza.
Akampulizia puani pumzi ya uhai.
Akapulizia puani nini? Pumzi ya uhai, alafu
mtu akawa nafsi hai.
Mtu akawa na uhai. Kwa hiyo udongo wako huu ni lazima ipewe uhai, ndio udongo utoe uhai.
Amen.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimelembe.